Laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivyo wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Mtazamaji, assalamu alaikum, popote ulipo, karibu katika kipindi Peupe, ikiwa takriban ni nusu saa ndio inakatika baada ya saa 11. Ni furaha yetu kama kawaida kuweza kujumuika nawe katika kipindi Peupe saa na majira kama haya, ikiwa ni masaa na majira yetu ya Afrika Mashariki. Karibu tuweze kujumuika pamoja hadi mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Kama kawaida katika kufanikisha kipindi hiki vizuri, wanajumuika ubavuni mwangu hapa nikiwa na mzee wangu, bila shaka ni mtafiti, ni mwanahistoria na mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Ahlan wa sahlan, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi cha Peupe Talk Show kila saa 11 hadi mwendo wa magharibi. Kwa niaba ya wote wahusika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Nashukuru mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo kwa kutupa fursa hii kuzungumza, alafu wote wale ambao tunajumuika pamoja kufanikisha kipindi hichi, nachukua fursa hii kwa niaba yao na kuwakaribisha nyote kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Tuandamane pamoja hadi tamati, tuangalie leo tutanufaika kwa yapi. Karibuni, jisikieni nyumbani.
Asante sana, shukran mzee wangu. Na kama umekuwa ukifuatilizia kipindi, leo ni siku ya Jumaa na kutoka siku ya Jumatatu tumekuwa tukizungumza kuhusiana na dhulma za kihistoria ama tukiangazia suala la ardhi katika mkoa wetu wa Pwani, zaidi masala mazima haya tukiyanasibisha na masala ya mali ya wakfu ya Waislamu, ambapo ni mada hii, na tulikuwa na silsila bila shaka ya mada kuhusiana na masala ya wakfu juma hilo lingine lililopita. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaoana, na leo kama kawaida katika kipindi Peupe wajua kwamba huwa tunatathmini yale yote ambayo tumekuwa tunazungumzia kutoka siku ya Jumatatu kufikia jana siku ya Alhamisi. Na katika kufanikisha jambo hili, bila shaka mzee wetu yuko hapa atatuelekeza, na ikiwa utakuwa umepitwa na kipindi kama hiki kwa juma zima, basi leo ni fursa yako kujua ni mambo gani ambayo tulikuwa tunayapigia gumzo wiki nzima. Mzee wangu, fursa, nafasi, ruksa, tafadhali.
Shukran tena, na kama nilivyokuwa nikizungumza kwa muda wa hii wiki yote kutoka Jumatatu, tumekuwa tukiangalia masuala ya ardhi, na kwenye kuangalia masuala haya tuligusia kwamba kimsingi tatizo la ardhi pwani wenyewe wasema ni uti wa mgongo wa maisha yao. Lakini tunapoangalia tatizo la ardhi, mara nyingi tunapenda kulilekeza sehemu moja ndogo sana, na sehemu hii yatokana na baadhi ya watu ambao pengine si wa pwani kuambiwa wao ndio waliochukua sana ardhi. Sisemi ni urongo, lakini ninachojaribu kwenye kipindi hichi ni kujaribu kuwaonesha mapana ya tatizo lenyewe na kuwaelewesha mnaonitizama na kunisikiza kwamba la, kuna na watu ambao ni wa pwani na wao pia walinyakua muda mrefu kabla hata Kenya kupata uhuru au hata kubuniwa nchi ya Kenya. Katika baadhi ya nyaraka nilizokuwa nikisoma na nikithibitisha ninayoyasema, moja ya nyaraka muhimu ilikuwa ni ile ripoti ya baina ya mwaka 1914 na 1918 ambapo palikuwa na mtu ambaye ni hakimu na ni wakili pia kutokana na utaalamu wake, Mwingereza akijulikana kwa jina W.E.F. Dollase. Huyu bwana aliweza kuona yaliyokuwa yakitukia kwenye ufuo huu wakati wa utawala wa Mwingereza na Sultani, na akaweza kutukizwa na yale yaliyokuwa akitukia, akawa yuaandika barua akiwaandikia bunge la Uingereza kuhusu mambo yanayofanywa na wale waliopewa mamlaka ya kusimamia utawala kwenye eneo hili. Lakini katika ushahidi huu utaona wazi kwamba wale walikuwa Waingereza waliokuwa wasimamia utawala huku hawakuwa wafanya mambo yale peke yao, walikuwa wakishirikiana na watu ambao walikuwa wasimamia utawala kwa niaba ya sultani. Na haya ni mambo ambayo mara nyingi tunapozungumza masuala ya dhulma za wapwani kudhulumiwa ardhi zao, huwa hatupendi kuangalia upande huu, tupenda kuelekeza mambo yetu kwa watu wa bara. Na sijasema kuwa watu wa bara baadhi yao, si wote, kuwa hawakunyakua ardhi, walinyakua. Na tumegusa masuala ya Mahihu, na pengine kulikuwa na PC wengi waliopita humu ambao walikuwa wakitumia wadhifa wao kufanya uovu huu. Lakini katika kutathmini leo kuna mambo ya kimsingi ambayo nataka kuyaendeleza kutokana na yale niliyoyazungumza wiki hii nzima, na tunaendelea na zile zile nyaraka, kisha tutatathmini. Lakini jana sikuwa naye profesa wangu wa nguvu hapa, leo ankuja na siwezi kufanya jambo bila ruhusa yake, mpaka niruhusu. Wajua ni mtu ana ma PhD yake, ana masters. Kina sisi limbukeni tuliokimbia maskuli, waweza fanya kitu mara ukaona unaambiwa nani alikwambia ufanye hivyo. Sasa mheshimiwa, sijui naruhusiwa.
Ruksa, ruksa.
Haya.
Tafadhali.
Nitaanza na ndugu Kennedy Baraka ambaye yuko upande wa mitambo kule. Kuna nyaraka ambazo ni muhimu na wewe utulie hapo ulipo, utizame na usikize, ukifuatiliza nasoma nini, kisha uangalie wafahamu nini wewe kwenye hizi nyaraka. Na madamu tuna msomi hapa, mtaalam, nikikosea mahali nikiteguka, yeye atanirekebisha. Katika barua ya leo ni watu wazee wale ambao nilitaja baina ya mwaka 1913 na 1914 walikuwa wadai ardhi. Sasa wale wa kwanza ni Thalatha Taifa, Watangana, Wachangamwe na Wakilindini. Kisha leo tutagusa ya Tisa Taifa, ambao hawa sasa wahusika na wale tisia wengine. Wajua, na hapa pengine nirekebishe jambo. Siku zote watu walikuwa nikiwasikia wakisema kuwa hata kama wakubalika Waswahili basi zile kabila tatu, alafu hizi tisia wakisema Mijikenda. La, Tisa Taifa na Thalatha Taifa ni kabila 12 za Waswahili, kisha kuna na Mijikenda kando. Kwa hivyo katika kuangalia hii barua nataka ninukuu kwa makini, na muda mrefu nitauchukua kwa sababu ni nyaraka nyingi, lakini nitamalizia mahali ambapo watu washapazoea, lakini kuja kuwawezesha wanaotuangalia kufahamu tukumefika wapi. Ndugu Kennedy akiwa tayari utaiona wewe kwenye skrini yako, na ukiiona mimi nitakuwa naisoma ili kukufahamisha kwamba hapa ndipo tulipo. Sa ndivyo inavyoanza barua juu kabisa. The possible defeasance or rendering null of the title of the crown to certain lands. Ndio mada inayoandikiwa hii barua. Sehemu ya kwanza yasema, I have the honor to report to you that Notwithstanding the notice in the official gazette declaring certain areas in this district to be crown lands, the title of the crown to some of the lands in respect of which such notice is published is defeasible at any time. Amweleza mkubwa wake kwamba nataka kukujuza kwamba kuhusu ilani iliyomo kwenye gazeti maalum la serikali kuamirisha kwamba maeneo fulani kwenye wilaya hii kuwa ni ardhi za serikali ya Malkia na hati yake zilizotolewa kwa sababu ya hizi ardhi, ambayo na ilani hii imechapishwa, haiwezekani wakati wowote. Sawa eh? Pili amwambia, previous to 23rd February last, on which date the Liwali Ali bin Salim held a baraza here for a certain purpose, some claimants had appeared in my court and given evidence. The cases were adjourned. Sir Ali aliweza kuweka mkutano baraza na watu wa eneo husika. Sasa huyu amjulisha mkubwa wake kuwa ingawa kabla tarehe 23 mwezi wa pili, tarehe ambayo Sir Ali bin Salim akiwa liwali aliweka baraza kwa madhumuni fulani, wengi waliokuwa na kilio cha kulilia ardhi zao walikuwa washakuja mahakamani kwangu na wakatoa ushahidi. Kesi hizo zilisitishwa ili zitaendelea baadaye. They were in occupation of lands they had applied for under the ordinance. Kulikuwa na kanuni. Kwa hivyo waeleza wao kuwa wao ndio walikuwa kwenye hizo ardhi na walikuwa washaomba hati zake kama zilivyoelezwa kwenye ile amri iliyotolewa. Such were at the time proclaimed crown lands, zile ardhi ambazo wakati huo zilikuwa zinaambiwa za serikali ya Malkia wa Uingereza. The claimants were in perfectly legal occupation of their lands. Hawa wanaokuja na malalamiko walikuwa wana haki ya hizo ardhi walizokuwa wadai. Their houses were burnt down and they were forcibly evicted by order of the Honorable the Provincial Commissioner, who thereby committed a tort.
Their house.
Nyumba zao zilichomwa
Ziliweza kule Sabaki.
and they were forcibly evicted, na wakatolewa kwa nguvu kwenye maeneo hayo kutokana na amri, by order of the Honorable the Provincial Commissioner, aliyokuwa msimamizi wa jimbo hili, who thereby committed a tort. A tort ni neno ambalo Kiingereza latumika kwa maana hiyo alikuwa amefanya makosa, ndio neno tort, Tort. Advised by the Liwali Ali bin Salim, who was earnestly doing his best for them and for the government, they withdrew their applications, and on such withdrawal I cancelled the same, their lands thus becoming crown lands. Kwa kushauriwa na huyu liwali Ali bin Salim ambaye alikuwa na, nitumia neno gani la kutafsiria neno earnestly, alikuwa na ari na mori au alikuwa na moyo sana Wa kufanya kitu bora, wafanyia wale wenye ardhi na kufanyia serikali. Wale watu waka cancel ile kesi yao, wakaizuia, na kutokana na kuzuia kwao ile kesi na kuiondoa mahakamani, mimi pia nikaiondoa. Kwa hivyo ardhi zao zikawa crown land. Nevertheless, and notwithstanding the proclamation, the High Court would, if moved thereto and on account of the torts, bila ya kuangalia hayo, yani jua hayo na bila ya kuangalia hayo yaliyotokea na yale yaliyokuwa yameamirishwa, Mahakama Kuu yaweza, ikiwa itakuwa imekubalika na kutokana na hayo makosa yaliyofanyika, tort ile committed. Nataka twende ukurasa wa pili, maanake nataka nimpe na ndugu Kennedy muda wa kuweza kuingia ukurasa wa pili ili tuyaendeleze. Tort committed, cancel the withdrawal of the applications and qualify the proclamation of crown lands insofar as it is referred to the lands concerning which such torts were committed. Kwa hivyo iwapo yakishaonekana yale makosa, kama mimi pia kama hakimu naweza kufutilia mbali kutokana na hayo makosa yaliyotendeka hiyo kesi, na kutilia mkazo huko kutambulika kwa hiyo ardhi ambayo yaambiwa ni ya Malikia, na iwapo hayo yatakuwa yanalengwa kufafanua kuhusu hiyo ardhi ambayo hayo makosa yalikuwa yametokea. I have been unofficially told that the Aboriginal Protection Society are likely to be informed of these torts. Nimeambiwa, lakini si kwa njia rasmi, kwa na wenyeji watumia neno Aboriginal Protection Society watajuzwa kuhusu mambo haya ya makosa. I have acted as counsel for them in another country. Nimeshawahi kuwa kama mshauri wao kwenye nchi nyingine, watu kama hawa. And I know their methods, na najua njia zao za kufanyia mambo. They cannot justify their reception of the large subscription they yearly receive. Hawawezi kwenda kinyume au wakaweza kuacha yale mapato wanayopata kila mwaka, except by taking drastic action, isipokuwa watachukua hatua kali zinazotakikana kuchukuliwa. I therefore report on the possible defeasance of the crown titles. Na kwa maana hiyo naleta ilani na naweka iwe ni kama kumbukumbu na ripoti kwako na kujuza kwamba ujue kutowezekana kwa haya ambayo yatakafanyika. Mwafanya tu kwa sababu mwatumia nguvu. I have the honor to be, sir, your obedient servant WEF C by Recorder, Deputy Recorder of Titles. The Recorder of Titles Mombasa pia akapelekewa kopi. Tunakwenda ukurasa unaofuata. Kuna mambo muhimu nataka mfuatane na mimi kwa makini, na kwa sababu sasa naingia kwenye ukurasa muhimu sana, na nataka muyasikie kwa makini, kwa sababu uone dhuluma waliofanyiwa wazee wetu hapa, na si kitu mimi nakulaumu yoyote uwaye ambaye waona si kweli. Sasa hapa twaonesha ushahidi wa kwamba sisi ni wenyeji na ardhi zetu, hivi ndivyo wazungu walivyotufanya, na wazungu walishirikiana na maliwali waliokuwa watawala kwa niaba ya sultani, na wazungu watawala kwa niaba ya malkia ama king aliyokuwepo. These claimed to represent respectively the indigenous tribes The earlier Arab immigration and the more modern Arab conquest. A list of the tribes and their headmen, so far my knowledge goes, is appended. Kisha pana neno linaanza kwa neno origin. Sawa eh? Na nukuu, the origin of the first two of these federations is lost in obscurity. They are alleged to have been formed in the days of Mwanamkisi, the mythical Swahili queen whose kingdom stretched far along the coast 800 or 900 years ago. Kwa hivyo, kwa mujibu wa hii nyaraka kwamba wenyeji hapa original ni hawa wanaotokana na queen, malkia akiitwa Mwanamkisi, ambayo yasemekana miaka 800 au 900 iliyopita. Sawa eh?
Sawa.
It is more probable that they grew by a process of unconscious imitation or assimilation of the Nyika communal and patriarchal organization. However that may be, we find them existing in court form in or about the year 1825, when, as corporate bodies under one or more sheikhs, they sent representatives to Sayyid Said bin Sultan for help in rebellion against the Mazrui. Twaishi na ndugu zetu, unaona jina limetumika. Ndio ile nikakwambia jina Mijikenda linaanza kutumika 1940s. Kabla huwezi kupata ushahidi wa jina Mijikenda. Kwa hivyo tukatoka tukaenda kwa Said Said kama delegation kuomba msaada kupambana na Mazrui ambao wameletwa na hiyo hiyo milki ya Omani, lakini wakawa wafanya dhulma dhidi ya wazee.
Msaada, naam.
Wazee wakaungana na wenzao Mijikenda, wakenda kutaka kuwa waeleze matatizo walionayo kwa wale watu mliotuletea, wakawa watawala kwa niaba yenu. The story goes that Muhammad bin Khamis, the Tisa Taifa Sheikh in those days and the uncle of the famous Hamis Kombo, was imprisoned by the Mazrui with four of his brothers. One of them died in confinement. Tatizo linaanza wapi? The story goes that Muhammad bin Khamis, nani Muhammad bin Khamis? The Tisa Taifa Sheikh, alikuwa kiongozi wa Tisa Taifa in those days, and the uncle of the famous Hamis Kombo, was imprisoned by the Mazrui with four of his brothers. One of them died in confinement. His followers sent one Muhammad bin Abdullah to Muscat with a representative of the Thalatha Taifa. It is certain that the sheikhs were confirmed in their appointments after the conquest by royal warrant under the hand of Said Said. These warrants are in, tunakwenda kwenye ukurasa unaofuata, in existence, though I have not seen them. Sasa haya ni yale mikataba niliyokuambia 1832, 1835, 1837. Sawa eh? Land claim sasa tunaingia. The land belonging to the two federations and to individuals of the third by inheritance, kwa kuukeni, is fairly clearly defined. But But I have been unable to hear of any document in which the boundary is described. I believe that one document dealing with land is in existence, which is signed by Sayyid Majid, but I have never seen it and do not know its terms. Its holder appears to be particularly anxious that the government should not get hold of it, and his name and whereabouts were only confided to me on a promise that I would make no attempt to force him to produce the document. North Branch Land Registration Court Office, Mombasa, 4th September 1915. Ukumbuke hapa ni baada ile rufaa ya wazee kukatwa, wakakataliwa. Sasa huyu awaeleza bunge la Uingereza yale makosa yaliyotokea na kutilia mkazo ushahidi walionao wazee ambao yeye anauona, lakini pana pingamizi na changamoto hizi azielezazo.
Na ithibati zao.
Chini ya hii karatasi, baada ya haya maneno, sasa kuna kuja maelezo zaidi chini ya hii karatasi, kabla hatujaenda karatasi ifuatayo. Sa ri Tisa Taifa. I have the honor to refer you to your letter to me, MP number 523/1/10 of December 18th, 1911, especially paragraphs first and last, to your telegram of 22nd 3rd, 1912, to me at Takaungu and to my report number 14/43/12 of 23rd March 1912. These documents are in connection, sasa nenda ukurasa unaofuata, are in connection with the Mazrui settlement. Sawa bana.
Sawa sawa.
Ibara yake ya pili yasema, a similar condition of affairs has now arisen with regard to the applications of the above tribe of Tisa Taifa. Sawa. Kwa hivyo wazee, huyu bana aeleza serikali ya Uingereza kuwa na hawa Tisa Taifa, kama ile barua na memorandum tuliokuletea kuhusu Takaungu kule, na wao hawa wataka kutengewa ardhi kama ile ya Mazrui settlement, na wao Tisa Taifa wawe na ardhi yao.
Yesterday.
Yesterday, Sheikh Ali bin Muhammad, the paramount chieftain, accompanied by Sheikh Abdullah bin Ridwani and Sheikh Said bin Abdurrahman, having secured an appointment, waited upon me. Hawa mabwana watatu, Sheikh Ali bin Muhammad, paramount chieftain wa Tisa Taifa, accompanied by Sheikh Abdullah bin Ridwani and Sheikh Said bin Abdurrahman, having secured an appointment, waited upon me. They stated as follows: that government having published a notice requiring people complaining land to make application for the same, they made their application for the land they own. Haya sasa, kama haya tuyazungumzao sasa, serikali yataka kusikia malalamishi ya watu waliofanyiwa historia, dhulma za kihistoria. Sasa na hapa yalikuwa yashajiri pia, sawa eh?
No.
That they have owned it for more than 300 years, with other areas they are not applying for. When they have come before the court to prove their case, they find the government is against them and they are not prepared to fight the government. Before the abolition of slavery, they were large exporters of grain.
Their country was cultivated and prosperous, and all their country people well fed and happy. The government know they cannot cultivate to any extent now, as the government have taken away their labor, but now the government further wish to take away all their land, and their children will have nothing on which to grow food. Their number in men, women and children are 2,000. Before, if people would not pay their rent, they went to the government to help them, and government did so. Now government claims their land. Tunakwenda sasa ukurasa unaofuata. Now government claimed their land. With this land comes on for final hearing on the 7th instant. The government oppose it.
Vema. Nafikiri kwamba mwelekezi wetu anasema kwamba tutulie kidogo bila shaka kabla tujapata ukurasa huo mwingine, lakini moja kwa moja nafikiri kwamba tuko vizuri, na kama mtazamaji unavyoona ni kwamba mada iliyoko hewani ni tathmini ya dhulma za kihistoria. Tunaangalia masala ya ardhi, tumekuwa tukipigia gumzo masala kama nikiwa na mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kutoka siku ya Jumatatu. Leo basi huwa tunachukua fursa angaa kukuweka katika daftari moja na sisi kuona kwamba angaa ikiwa ulipitwa basi kwa muktasari, kwa mkupuo tu, basi unakuwa katika nafasi nzuri ya kujua ni mambo gani ambayo tulikuwa tunayazungumzia kwa wiki mzima. Nitakuwa naangazia baadhi ya zile ambazo bila shaka ni comments zenu, likes zenu vile vile tunazitambua, tunazi appreciate sana. Mfano naona kwamba kati ya wale ambao wamejumuika nasi kuna kina Ragish na Babes kama kawaida, mashabiki sugu, Yahya El Mukhtar, asante sana, Fatuma Mary, shukran, Ahmed, kina Joseph Baraka vile vile, kuna nani huyu, kuna Ahmed Alamin Muhsin ambaye ameamkua anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna Fatuma Mary ambaye anasema kwamba anafuatilizia katika YouTube, bila shaka pale akitupatia link kutuonesha kwamba yuko vizuri na sisi katika kipindi. Joseph Baraka akisema ujambo star na mwanzia hapo studio, anasema nakuaminia sana hapo kwa kutoboa ukweli, historia komavu sana hii.
Alhamdulillah.
Asante sana Joseph Baraka. Yahya El Mukhtar anasema ahlan wa sahlan ami na mwanzia na wategea jioni kwa furaha.
Naam.
Asante sana Ragishna. Na mkuu anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vema. Dalila Hamza, asante sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Kina Ragishna kama nilivyotaja, kina Joseph Baraka, kina Omar Muhammad, kina Fatuma Mary, Ahmad Alamin Muhsin, kina Yahya Al-Mukhtar, kati ya wengi tu ambao bila shaka wapo pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Nafikiria kwamba tutasonga mbele kwa sasa, na nafikiria kwamba labda mzee wangu, kwa namna ambavyo ulikuwa unatiririka, utuelekeze sasa tuenda vipi?
As it affects 1,800 other applications, I cannot delay it in justice to the others. There is a strong foundation of truth in what people have stated. If any officer is instructed to make an arrangement similar to that I formerly effected with the Mazrui, I think it would be advisable that the freehold of the land be vested in the government, but the tribe might, in consideration of abandoning and renouncing all such rights as they possess in favor of the government to the whole area, be given what they formerly had to a part of it. The right to occupy and cultivate such land. The right to occupy and cultivate such land and lease it, but not to alienate the freehold. Wapewe haki kabila iwapo watataka haya wanayoomba.
Naam.
I prospected the area of land claimed in 1906 and 1907 for an association of Ceylon and Travancore tropical agriculturists, and am well acquainted with it. Parts of the land
Very valuable.
very valuable.
Wanasema very valuable but expensive to clear, kisha inatiririka bado hivyo namna hiyo. Nambari 9 hapo hapo.
But expensive to clear. I am in charge of the work of my department for the area of land under discussion, and this communication is outside my departmental duties. I am induced to write this letter by reperusing the letter above quoted, showing that the government did not at that time desire to use their power to acquire lands to which others' moral or perhaps equitable claims. No inconvenience would result to the government from discontent on the part of the Tisa Taifa. I do not think they will be able to establish their claim legally or to place it before the court in a competent way. I have no recommendation to make, but I think it proper to place the request of these people before you. I should have recommended them to petition His Excellency, but there is no time. Washajua wao kwamba hawa ardhi ni yao na kila kitu walichoeleza ni sawa, lakini lao watakuja kotini hawatoweza hawa kupanga mambo yao yakaeleweka kama inavyotaka kanuni. Kwa hakika ningekuwa nimewatuma kwa governor, lakini imebidi niwatume kwako kama provincial commissioner ili ujaribu. I have the honor to be, sir, your obedient servant, WEF $C, Deputy Recorder of Titles. Ukumbuke huyu ni mtu mkubwa. Sasa iwajibiwa. To His Excellency Sir Henry Conway Belfield, Governor of the British East Africa, etc.
Sasa huyu ndio anajibu sasa kutoka Uingereza.
The humble petition of the Wazee or chieftain of the tribe Tisa Taifa Mijitisia. Sawa.
Naam.
Your petitioners owned by hereditary rights a large tract of land in Sayyidi province. Upon the coast rented from the Sultanate of Zanzibar by the British government. They have owned the said land for more than 300 years, have never had an opportunity of having it surveyed. They owned it under the Sultanate before the Sultan granted rights on the coast to the Imperial British East Africa. Sawa, eh? Company inamalizikia. During the administration of the said company, during the administration of the British government, under the Foreign Office and during the administration under the Colonial Office, so they sold portions of it, leased portions of it, cultivated portions of it, and never at any time were subjected to any interference from any of the above authorities until this year, 1915. On the 24th December 1914, kumbuka hukumu ya ile rufaa ya wazee wa Thalatha Taifa ilitolewa tarehe 23 Disemba 1914. Huyu wasema on the 24th December 1914 they made proper application for an area of land which included the land appertaining to them as the Mazrui people did in the Takaungu sub-district, believing that by this means they would obtain survey of their lands and that those portions they could prove To be their property would be allotted to them and that the remaining portions would be taken by the government. The land officer, however, objected to the whole of their claim, and your petitioners were not in a position to enter into litigation against your government. Your petitioners accordingly obtained an interview with the officer in charge of the North Branch of the Land Registration Court and requested him to make an arrangement between your government and themselves similarly to that affected between your government and the Mazrui people. The officers, however, informed them that he could make no such an arrangement without Your Excellency's sanction, but that he would communicate full particulars of our interview to Your Excellency. We understand what he did so on the 4th September last, but we have received no reply. Chatugeresha kwa atakujulisha ni, lakini hatujapata taarifa yoyote. The number of the tribe your petitioners represent are 2,000 men, women and children. Your petitioners inherited these lands from their forefathers in order that they might leave them to their children. Under present circumstances, the whole of the lands of the Tisa Taifa will be acquired by Your Excellency's government without any compensation to the tribe, and their children will be left with no land to cultivate and no means of livelihood. Your petitioners, therefore, approach Your Excellency praying that you may be graciously pleased to make order that a sufficient reserve may be placed apart out of the lands of the Tisa Taifa to be acquired by your government for the maintenance of the Tisa Taifa and their children. And your petitioners will ever pray, etc. Written by the direction of the Wazee of the Tisa Taifa by Bwana Mzee wa Siyu Island, signed by the Wazee of the Tisa Taifa this day of November 1915. Copy the Secretariat and reply, please. Court number S12700 and stroke 23 and the Secretariat, Nairobi, East Africa Protectorate, 30th November 1915. Sawa ndugu yangu, mwanzia mpaka hapa.
Naam, bila shaka.
Hawa ni wazee wa Tisa Taifa, tumezungumza wa Thalatha Taifa, na hawa wameona mfano kwamba pana wenzetu Mazrui wamedai ardhi kama ile, wamepawa. Wao wamedai, wameambiwa la, haiwezekani, hamuna chenu. Kwa hivyo Tisa Taifa wamfanywa yale yale yaliyofanywa Thalatha Taifa, Mama Ngina Drive au Lighthouse au Rasi Mzimle utakavyopenda kuita. Sasa hizi ni dhulma wazee walizofanyiwa, na alafu watu wakaona wazee pengine hawana ithibati. Sawa eh?
Hichi kijipande cha kujibiwa ndio nilikuwa nakitamani kweli, manake ile juzi ukisoma bila shaka hii nyaraka ya Dolasi, nafikiria kwamba nilisahau kukuuliza kama alijibiwa, lakini nataka kuamini labda jana ulikigusia. Alafu sijui kwenda mbele manake kuna hiyo kesi ilikuwa imewasilishwa mahakamani na wazee wetu na ithibati zao zile ambazo hapa juzi ulizinukuu vizuri, sijui kwenda mbele ikawaje tena.
Ndio yalikwisha, ndio hivi yalivyo sasa. Kwa hivyo Thalatha Taifa ardhi yao ambao kuna makaburi ya wazee wao na nini, Mwingereza akakata shauri la hii sasa ni serikali, ardhi ya serikali. Mwingereza ambaye yeye na sultani wankuja wankuta wazee hapa, sijui kwa nini watajipa nguvu ya wao kukata shauri ardhi ya wenyeji ni ipi. Na haya si mambo wamfanya pwani, Kikuyuni wamfanya hivyo hivyo.
Rift Valley wanafanya hivyo hivyo, ardhi ya Masai wanaifanya hivyo hivyo. Sasa na kule kote wanshirikiana wao kwa ule mfumo wao na sera yao kwa wagawanye watawale. Nakwambia Ole Loita na Ole Lenana. Ole Loita kwa sababu wewe kitwa kigumu, tutatia mkataba na Ole Lenana. Nyinyi Wanyeri kwa sababu vitwa vigumu, tutafanya kazi na Wakiambu. Na Mwambao huku kwa sababu nyinyi Waswahili mwajidai vitwa vigumu, maliwali sisi tunao mkononi na tuko hapa twatawala pamoja. Hawa maliwali na mamudiri wawakilisha sultani na sisi twamwakilisha queen ama kingi, sisi tukishirikiana nyinyi hamuna chenu. Nachojaribu kueleza hapa ndugu yangu Jonathan Mwanzia na wazee, kina mama, ndugu na watoto mnaoniangalia, ni kwamba ardhi za pwani watu wandhulumiwa, lakini hazikuanza na serikali ya Kenya. Hii haimaanishi kwamba ilipokuja uhuru waliokuwa wasimamia mamlaka upande huu hawakufanya dhambi, walifanya. Lakini itakuwa ni makosa makubwa tukiwazungumza wao alafu tujidai twafumba macho yaliyofanywa na sultani na Waingereza. Na ili kuwathibitishia na kuwashawishi wanaotuangalia na kutusikiza, lazima tulete nyaraka kama hizi.
Bila shaka.
Hatukuandika sisi, hakuandika famili zetu, wanaandika baadhi ya watu walikuwa kwenye mamlaka ya utawala kwenye milki ya Uingereza, walikuwa wawakilisha milki ya Uingereza, wanawaandikia bunge la Uingereza kuwa huku hawa wanaosimamia utawala kwa niaba ya serikali ya malikia ama mfalume wafanya hivi kinyume na matakwa ya wenyeji. Huyu ni mzungu, WEF C ni mzungu na ni Deputy Registrar of Titles. Yuandikia House of Commons Uingereza, hawa jamani kina Provincial Commissioner na magavana nini, huku yanaoendelea ni haya, washirikiana na hawa maliwali wawadhulumu wenyeji hawa tisa taifa na thalatha taifa, watu ambao pengine mtu amekaa kwenye ardhi kwa muda wa kama miaka 300. Nyinyi miaka 12 sasa wao mnataka tutia wazimu. Oh, mishaishi hapa miaka 12, miaka 20, miaka 300 wazee wetu na wantolewa na hawakupata kitu. Eneo ambalo si chini ya miaka 900 wako. Lakini ankuja mtu kwa sababu ana mamlaka amuonesha mzee kwamba wewe una lolote. Sasa wafikirie wazee wetu wakati huo, huyu ni chieftain, ndio mkuu wa ili kabila au hawa jamii, hii jamii. Huyu ndiye mkubwa wao, akisema tulieni watatulia. Anleta malalamishi kwako wewe kwa maneno ya ukurasa mmoja, waweza kata shauri, hii si ardhi yenu na ndio si yenu. Kama si dhulma, haya matukio wayaitaje Jonathan Mwanzia?
Manake mtazamo uliopo na Bwana Bosire, manake nitaka kuamini ya kwamba ulipoleta mjadala huu na ukasema tuwe na mada kama hii, mada nzuri, lakini zaidi nafikiri kwamba ikachochewa na ule bwana mmoja Bosire. Lakini haswa tunapozungumza dhulma za kihistoria, sijui haswa historia watu huwa wanaichukua kuanzia wapi mpaka wapi, maanake hizi ni dhulma za kihistoria.
Sasa uzuri wa Bosire antoa na frame, yani ajua baina ya tarehe hii mwaka 1895 mpaka mwaka 2010 kama undhulumiwa hapa we ndo useme.
Vema,
Sasa hizi 1913, 1914, 1915 yaingia kwenye yale yaliyopangwa kimsingi kwamba kama undhulumiwa baina ya tarehe hizi wewe ni katika tutakao kusikiza.
Tayeb.
Lakini narudia tena yale niliyosema kutoka juzi. Kama Stambuli naja ilikuwa tanabahisha wanaonifuatilia, hususan wale ambao kizazi chao ni pwani na chatokana na hawa 12 taifa, thalatha taifa Watangana, Wakilindini, Wachangamwe, tisa taifa Wajomvu, Wamvita, Wamtwapa, Wakilifi, Wapate, Wafaza, Wakatwa, Washaka, Washela, Wawamo, wote hawasiu tuko hapo humo, ndio Wapate humo utawapata. Sawa. Sasa hawa wana ardhi. Kwa mfano sasa hivi Hindi kushaanza mambo kwenye Swahili Settlement Scheme, lakini kutoka wakati wa Shifta Wabajuni walikuwa wafurushwa kwao.
Ni sehemu ambayo Mama Mbwana amekuwa akipigania kwa muda sana.
Very good. Sasa kuna waerevu watakawashawishi baadhi ya Wabajuni warudi wagawanyiwe, kwa sababu wao mawakala, alafu watarudi watazinunua ili wao waziuze kwa bei ya juu kwa watakaokuja kwenye mradi wa Lapset. Sababu mradi wa Lapset watu wa kawaida Bajuni ajua ni poti, yale mengine hayajui. Hajui kwa ja hoteli ngapi, hajui kwa ja hospitali ngapi, hajui kwa ja university ngapi, hajui kwa ja shopping mall mangapi, uwanja wa gofu. Sasa wale watanunua hilo eneo ili alafu yeye kama anunua kwako kwa milioni 2, wewe ukiona nyingi au milioni 5, yeye ataliuza kwa milioni 300. Mjinga nani?
Mwenyeji sasa.
Ndio pale nikakwambia kwamba kama hatuweki taasisi za kuweza kuwaelimisha watu wetu bila kuwatia chuki, wakaelewa haya mambo. Kwa mfano sasa hivi hivi ardhi mkigawanyiwa, msije mkauza, kwa sababu hapa mradi kama huu sikuwapani wenyewe ardhi zao, mbona ngumu kuwapa hizi ardhi? Sasa na sisi huko Mombasa tunataka ardhi zetu. Mama Ngina Drive, Mwala Marungi, mwafanya ya kufanya juu ya makaburi za babu zetu na nyanya zetu. Sawa hivi? Wewe ukaniona mimi kwenye makaburi ya babu zako na nyanya zako, wewe unayenisikiza, na mimi nenda pale nikiweka na mangoma na kila kitu, na wewe wajua hapa chini ya hii ardhi inafanywa vituko hivi, pana babu zangu na nyanya zangu wanzikwa hapa, wewe utasikia raha? Sasa mimi silaumu serikali kwa sababu najua wengi walioko kwenye mamlaka licha kwa hawajui wenyeji.
Hawajui.
Huyo aliyekuja akakaa kwenye mamlaka serikali atajua. Hawa ambao haya makaburi hawahusu, wao hawajui historia kwamba haya makaburi, hawajui historia kwamba huu ulikuwa mji wenu, wasikia sasa kupitia Peupe Talk Show. Sasa tisa taifa kutoka Jomvu ni tisa taifa, Wamvita ni tisa taifa, Mutafi wale wa Mtwapa kina Ibrahim Babangida tisa taifa. Sasa Wapanda, Wakilifi, Wapate, Washaka, Katwa, Shona, Washela, Wasiu, hao wote ni tisa taifa Waamu. Mvipi sasa? Je, ardhi zao ndio hizo zazungumzwa hapa, wasema wao kwamba sisi tumwaona nyinyi hawa ndugu zetu Mazrui walipokuja wakawaomba kwa wao wataka ardhi yao ifanyike kadha kadha, mliwapa. Sasa na sisi kwa hisani zenu tufanyieni kama wao. Ambiwa nyinyi hatuwezi.
Sababu
Hawakutoa sababu. Na ukumbuke sasa hapa wakati huu wao washakwambia sisi tunaishi miaka 300 hapa, twalima, twafanya kila kitu chetu hapa. Na hapa wakipeleka kesi hii, hata ndugu zetu Mazrui walikuwa hawajamaliza miaka 300. Lakini hawa walikuwa wako karibu na utawala wa sultani. Hawa wenyeji walikuwa washapangiwa mikakati na mipango Kwa sababu Mwingereza aitaka hii ardhi, na ndio nakwambia ndivyo alivyowapangia Wamasai, ndivyo alivyowapangia Wakikuyu, ndivyo alivyowapangia kila mtu wa Nandi. Ikabidi kina Samoei.
Maana kwamba Mswahili hajapata haki yake, maanake aliingia akilini ikiwa kina Mazrui watapata haki zao kutokamana na walivyowasilisha kesi, na wao wameishi muda mchache kabla ya huyu Mswahili, wamekuja wakampata humu. Sasa na huyu Mswahili ndiye mwenye nchi, kwa hivyo ilikuwa ni ule ukaribu kina Mazrui, maanake walikuwa karibu na utawala wa sultani, basi ahlan wa sahlan, kile wanachotaka waambiwa haya.
Ndio nakwambia, na ndivyo ilivyo mpaka leo.
Mpaka leo, naam.
Hata leo aliye karibu na utawala, ukiwa wamjua mkubwa fulani, una influence aidha ya kisiasa au ya kiuchumi, we mambo yako ukinisikia kama mimi utaona lo, huyu bana asema nini sasa.
Ndio nasema labda tulitathmini hili kwamba umetuleta vizuri wiki nzima Star katika swala kama hili. Hivi mapendekezo ambayo Bosire anayataka kuonesha kwamba kutoka mwaka 1889 mpaka mwaka 2012 hapo umeweka mambo wazi. Sasa ikiwa wewe kama Stambuli utawasilisha ithibati kama hii mbele ya Bosire, ithibati zipo, tutarajia kwamba nyinyi kama Waswahili mtapata haki yenu kutokamana na ithibati iliyoko, ama huenda kukazuka mambo mengine ya kwamba mikataba hii labda imepitwa na wakati kwa sababu waliotia saini kwamba hawapo. Maanake wakati mwingine kuna ule mtazamo ikiwa mikataba ipo lakini waliokuwa waliowekea na saini hawapo, washakwenda mbele zake, basi inakuwa haina maana. Kusije ukatokezea labda swala kama hilo. Lakini bado katika nukta kama hiyo bado Mwingereza yupo, yaweza kuthibitisha haya kama shahidi katika bila shaka harakati zenu za kupata haki.
Kwanza kimsingi, narudia tena, mimi ni mtu binafsi, mtu mmoja.
Naam.
Waweza kupata kwamba hata kwenye ukoo wangu pana watu ambao waona sasa huyu naye asema nini. Kwa hivyo sikushtui. Sasa je, ukiliweka kwa mapana kwenye jamii ya Waswahili, kuna wangapi ambao haya nayoyasema itakuwa kama na wakanyaga vidole vyao?
Ndio. Maana wao wamo katika hili
Hata wawe hawamo, lakini yao yawaendea. Sasa mbona mko wazua tena mambo hayo ya nini? Hayo ilipitwa na wazee wenyewe wakupata, sasa uko wewe waanza kuleta mambo yako
Kwa hivyo ni kama yale masala ya wakfu, wakati ukisema tukiyazungumzia twa wakanyaga vidole.
na ni yote. Sasa unaona suala lako. Mimi sasa nakupeleka hatua moja zaidi. Tuangalie mkataba wa mwaka 63. Sawa?
Naam.
Na nataka unisikize vizuri maneno yangu, wewe na wanaoniangalia. Kuna vipengee fulani nataka tuviangalie, na kama ilivyo nitavirudia mara mbili ili anayeniangalia kama kidogo hayuko akili yake aweze kufahamu nasema nini.
Labda kabla huja.
Ambao ni wa Mzee Jomo Kenyatta, kwa sababu ndiko ile barua ilikotoka.
Maana kwamba pia katika jambo kama hili, ikiwa kukatwa shauri inapokuja katika ile kesi ambao wazee wetu waliwasilisha mahakamani, maana kwamba hapa Mwingereza, maanake niliacha kipindi fulani nyuma hapa Mwingereza akiomba msamaha kwa Maumau, sio?
Hata Ogiek pia
Kumaanisha kwa hili pia, ikiwa mikataba kama hii, nyaraka kama hizi, ithibati kama hizi zitawekwa peupe hadharani, maana kwamba ana
Sasa nataka kusisitiza jambo, huwa hayawekwi hadharani kwa sababu huku kuna watu wanahisia. Sawa. Nini kinachotukua ndugu yangu Jonathan Mwanzia, wabunge, seneta, nini kitawatukua wao kukubali kupeleka hizi nyaraka bunge? Ndio nakwambia kila siku, basi pengine ni urongo, hawataki nga kunidhihirisha kwamba huyu mrongo, bunge hata litambui. Nini cha wazuia wabunge wetu?
Naam.
Sawa sawa, eh? Letter from the Prime Minister of Kenya to the Prime Minister of Zanzibar. Sasa kipande cha juu na kitaka my dear Prime Minister, alafu tutakwenda hicho kipande cha ardhi. Sawa ndugu yangu Jonathan.
Sawa sawa.
Na nataka wewe na wengine ambao wajua Kiingereza kuliko mimi watafakari haya maneno uzito wake. Sawa?
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho ni jukumu alikuwa Mzee Jomo Kenyatta abeba, kama jukumu alilokuwa ambeba Sultani, kama jukumu walilobeba Waingereza. My dear Prime Minister, sawa, I have the honor to refer to discussions held between our respective governments on the subject of the future of the Kenya Protectorate, in brackets the coastal strip, and to place on record the following undertakings by the government of Kenya in relation thereto. Narudia kwa umuhimu wa hichi kifungu cha kwanza.
Naam.
My dear Prime Minister, I have the honor to refer to discussions held between our respective governments on the subject of the future of the Kenya Protectorate, the coastal strip, and to place on record the following undertakings by the government of Kenya in relation thereto. Kwa hivyo nina ustahiki mimi kama Mzee Jomo Kenyatta kukumbusha kuhusu mazungumzo yetu tulivyojadili, sawa, baina ya serikali zetu mbili, ya Zanzibar na ya Kenya, kuhusu mada ya mustakbal wa mwambao wa pwani, subject of the future of the Kenya Protectorate, and to place on record, na kuweka kumbukumbu, the following undertakings, haya mambo ambayo nayaeleza hapa chini kwa nitayatekeleza, by the government of Kenya, itakayotekelezwa na serikali ya Kenya, in relation thereto.
Naam.
By the government of Kenya means si yeye serikali, hata kama hayuko. Ndio mapana ya haya maana hii.
Taib. Very good.
Kisha akaweka mambo matano,
Naam. Nafikiri hilo limeeleweka.
lakini kwa sababu nataka kwenda kwenye masuala ya ardhi, tutakwenda ibara ya 5 na mwisho wa hii barua, ibara ya 5 na alivyoimaliza hii barua. The freehold titles to land in the coast region. Nasimama hapa kwanza. Kumbuke azungumzia coastal strip, lakini sasa azungumzia jimbo la pwani, si mwambao wa pwani. Hati za kumiliki ardhi zile za mtu binafsi Kwenye jimbo la Pwani, si kwenye mwambao wa Pwani. Ajumlisha sasa jimbo zima la Pwani. That are already registered, zile ambazo zishasajiliwa, will at all times be recognized, zitatambulika nyakati zote. Steps will be taken to ensure the continuation of the procedure for the registration of new freehold title. Na hatua zitatukuliwa kuhakikisha kwamba kule kusajili hati za kumiliki ardhi kutaendelea. And the rights of the freeholders, na haki za wenye hati zile, will at all times be preserved, zitalindwa, zitahifadhiwa. Save insofar as it may be necessary to acquire freehold land for public purpose, isipokuwa kama kutakana ardhi ya mtu binafsi kutukuliwa kwa madhumuni ya umma. In which event, na iwapo itatokea hivyo, full and prompt compensation will be paid. Full and prompt, papo kwa hapo na kiwango kile kinachotakana kamili kitalipwa. Talipwa yule ambaye ardhi yake intukuliwa papo hapo. Twaitaka ni tushakubaliana pesa zako hizi.
Kwa hivyo maana zile hatimiliki ambazo zilikuwa ziko na muhuri, nataka kuamini ya kwamba zilikuwa na muhuri wa
Colony and Protectorate tuseme.
maana kwamba zile kwa hivi sasa wazee wetu ambao walikuwepo na wakawa na zile hatimiliki kabla ya Kenya kuwepo, kwa hivyo zilibadilishwa sasa zinatambulika kulingana na kanuni na labda
Naja hapo Mwanzia, nataka maliza hii barua, ndio nikakwambia kwamba nataka mtu anisikize vizuri.
Sawa. No.
Ona ninaruka hizi ibara nne na kuja hii ardhi na mwanzo wa ile barua na mwisho wake. Sasa iwamaliza mwisho.
No.
I have the honor to propose that this letter and your reply in confirmation thereof shall constitute an agreement between our two governments. Narudia tena hiyo. I have the honor to propose that this letter and your reply in confirmation thereof shall constitute an agreement between our two governments. Yours sincerely, Jomo Kenyatta. Kwa hivyo si sultani, si Shamte, yeye mzee kwa kutukua haya majukumu, alafu mwisho yomalizia kuwa nao ustahiki, mimi nastahiki kutaka kukushawishi na kukushauri kwamba hii barua na majibu utakaoleta ili kuthibitisha kwamba nakuandikia iwe itakuwa ina constitute. Sasa hapa tutatafuta neno la Kiswahili la kisharia au la kikanuni. To constitute ni kitu kina uzito kuliko kuashiria tu. Ku constitute an agreement, makubaliano between our two government, baina ya serikali zetu, si between me and you, between our two governments.
Kujumuisha.
Unajua haya maneno kwa sababu si tunazoezwa lugha za kimaskani maskani, huyaoni uzito wake. Sasa freehold titles to land wako baadhi ya wenyeji wanazo, lakini kuna na watu ambao wapokonya wenyeji kwa mujibu wa ushahidi tuliosoma kabla ya hii barua, wakageuza zikawa nzao wao, pia wanazo na zitakuwa zatambuliwa. Sasa tukitoa ushahidi ule wa WEF C as deputy registrar wa titles, hawa waliotukua za wazee wetu wakazigeuza, itabidi wajieleze walizipata vipi. Twaja kwenye mpaka zile za wakfu, kusubdivide, ukaziuza au ukazilize kwa ruhusa ya nani? Kwa sababu wenye wakfu wenyewe hukuwashauri, kwa sababu we ni commissioner, ulipambana na mtu alikuwa PC miaka ya 60 au 70, ukawa wamcha, akikutolea jito wewe ukakubaliana naye, hii wacha tuwapatie kanisa, ukatoa. Na kila siku nasema, ndugu yangu Mwanzia, Haya mambo mengi yanayowakumba wapwani, kwa sababu watu wameyanyamaza kwa muda mrefu, yamepikwa na watu wakapikwa kutokana na hayo mambo kiasi cha kuwa wana ghadhabu sana, wana hasira sana, na hawajapata mtu akawaeleza. Sasa kwa kutoelezwa huwa watokwa na maneno yasiyo na maana, kwa sababu yeye hajui ukweli wa mambo. Na hata serikali, wale walioko kwenye mamlaka, huwa rahisi sana kudanganywa na baadhi ya watu hawa naokuambia kwamba huwa maslahi yao yaumia kwa watu kama sisi kusema hivi tusema. Na kuna baadhi ya ndugu zetu hawapendi tuseme hivi, wao waona kwani ogopani, sema bwana Stambuli, kwa sababu fahamu zake si pana kama ninavyoangalia mimi. Unielewa? Kwa mfano mimi basi, kwa sababu babangu alikuwa akitukanwa, babangu alisingiziwa kuuza, mimi ningekuwa natukana watu tu kila nikipata fursa, sababu na ushahidi, ningekuwa nataja na huyu ndio alifanya hivi na huyu. Lakini kila siku nakwambia, kwa sababu najua Mungu na malaika waangalia, na nakukumbusha aya ambayo naitoa kila mara kuhusu kutanganya haki na batil na kufita haki ilhali wajua. Wala talbisu lhaqa bilbatil wa taktumu lhaqa wa antum taalamun. Kinachotakikana kwa wapwani ni kuelimishwa kuhusu mambo haya, kwa sababu wapwani wao wenyewe wata kikabila, katika ukoo mmoja, tumbo moja, baba na mama mmoja, kuna watu kufa kutozikana. Sasa haya yataka makini mno kwenye kuyaangalia na kuyazungumza. Linalonisikitisha ndugu yangu Mwanzia ni wasomi wetu wa dini na dunia, wanasiasa wetu, wanaharakati wetu wa kutetea haki za binadamu, wale wazaliwa pwani na wazaliwa kwenye Uswahili. Na hakuna mahali wa pwani waliumia kama walipokubali Waswahili na Mijikenda kutengwa, wakawa si ndugu tena kama walivyokuwa babu zetu.
Wakati wakienda Omani pamoja,
Kila kitu pamoja. Na nitakupa mfano wa mwisho, Coast People's Party na Mwambao United Front. Angalia mkusanyiko. Almarhum Mzee Omar Rashid Bakuli ni Mdigo wa Ng'ombeni. Almarhum Omar Salim Basadiki ni Mwarabu, na Sheikh Abdillahi Nassir yuko hai mpaka leo ni Mswahili. Kama wangekuwa kweli wamepikwa, washatayarishwa Waswahili, si wangefahamu huu umoja wao watu watatu wasema nini? Huyu ni Mijikenda, huyu Mwarabu, huyu ni Mswahili. Mbona walikuwa pamoja mpaka dakika ya mwisho? Sasa na ili wapwani waweze kufunguka warudi tena kwenye ile haiba yao, ile hadhi waliokuwa nayo, mpaka haya matabaka yashikane tena na wenzao Wahindi na Wataita na Wapokomo waje tena, Waboni, Wasanye waje pamoja, waweze kuzungumza kama watu wastaarabu wenye hikma, wenye busara. Haya si mambo ya kuwa ni ukoo fulani, ni jamii zikubaliane na jamii zipikwe kwenye kufahamu na jamii zifahamishwe, na katika kufahamishwa jamii kusiwe na chuki dhidi ya serikali, na serikali ifahamishwe ikitaka kujua, kwa sababu si kila aliyoko kwenye mamlaka ajua haya tusemayo. Wengine wanzaliwa 1980, sasa hivi ya miaka 41 ajiona yeye mtu mzima pia. Sasa 1980 Kenya ishapata uhuru miaka mingapi? Huu mkataba niliokusomea miaka 58. We miaka 41. Vipi sasa? Hata ushawahi kusikia? Wengine wausikia lakini watafsiriwa kijumla kwa tuna mkataba ni sasa niambie ibara moja moja yazungumza nini? Sasa wewe hujaamini mimi nakwambia iko mkataba. No, najua wewe ndio pengine hujui kama mimi ninauona kwa macho, ninaujua.
Sasa wewe ulioniambia uko mkataba, wewe niambie ibara moja baada ya kwanza ni nini? Kijumla tu yazungumzia nini? Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nani alimwandikia nani barua? Unaelewa? Sasa hivi ndio elimu, ndio kuelimishana.
Sana.
Lakini kama ni kihamasa kwa kupiga kifua tu, lazima kuje mizozo.
Kweli.
Na hayo ndio makosa yetu makubwa. Tathmini ya leo mimi ninachosema kuwa tulidhulumiwa, wazee wa Kiswahili wanadhulumiwa tena ardhi yao kubwa. Lakini na wewe ambaye si Mswahili, mpwani, umeiwezesha kwa sababu ya wewe kukubali sera ilikuwa imbuniwa na Mwingereza kumkataa kuwa Mswahili yuko. Wewe ulichangia kwa namna moja au nyingine kuwa hakuna Mswahili, kiko Kiswahili. Kwa maana nyingine hakuna mwembe lakini yako maembe. Sasa vumilia, tunapokuja wenyewe tukawa twajieleza sasa kwa sisi tuko na sisi ndio Waswahili na historia yetu ni hivi na sisi ni wenyeji halisi wa sehemu hii ya mwambao wa pwani. Makaburi yetu yatueleza, misikiti, majumba yetu, miji yetu yaliyoko na yaliyovundwa kwa mabomu ya Waportugizi, yote yafafanua hawa ndio wenyewe. Sasa je, wewe kama uko serikalini au uko serikalini ambaye watukanusha kuwa sisi tuko mpaka leo, watoto wetu wakitaka vitambulisho, wakitaka karatasi, kabila gani ukikwambia mimi Mswahili Mkilindini, wadai hiyo hakuna, wewe sema jina ingine. Na hivi karibuni tuko kwenye mikakati na naahidi kwamba tukitimiza karatasi zetu kisawasawa, tutawapeleka mahakamani kila ambaye watuona sisi Waswahili ni wageni au ni non-existent. Na utanikumbusha kwa nini Stambuli uliniambia tutapeleka mahakamani yoyote. Kwa hivyo ukiwa kwenye kusajili watu, anza kubadilika. Juzi ninakuuliza na nauliza tena, Washona 1963 mwawatambua, Wapemba miaka 1000 twafanya nao biashara hamwatambui. Akili ya wapi hiyo? Majina niliyoyasoma jana nilikuwa nataka kuonesha watu kwamba haya sasa Sabaki hawa ndio waliochomewa majumba. Kwa hivyo si jamii iliyoko leo Sabaki, waliokuwa Sabaki yao ni hawa. Sasa yasikiza haya majina, nenda Pemba, nenda Zanzibar, nenda Komoro, hebu angalia hakuna majina haya. Nenda Kilwa. Sisi ni nchi moja miaka 1300. 1884 Berlin Conference ndio intugawanya, lakini utapata mitaa iko Mombasa, Birikao, sijui yako Pemba, yako Kilwa, mpaka Mozambiki, Madagaskar. Na utapata watu wahusiana, watu warithi. Muyaka mshairi ana jamii Pemba kwenda rithi wakati fulani, naweza mimi kuleta ushahidi.
Muyaka mmoja.
Sasa Wapemba kwani wapate tabu kutambulika? Mbona Washona si vibaya, lakini mbona mwaka wa 63 miaka 58 muwatambua? Hawa miaka 1000 mbona muwatambui, mwawasumbua? Kama hujui sikuuliza wajuao.
Kweli aingia akilini. Mfano wa mkataba ambao umeusoma hivi sasa, jambo aliingia akilini ikiwa ilikuwa ni makubaliano kati ya serikali ya Kenya na bila shaka nani Sultan, yani yaingia akilini huyu ambaye tulikuwa tumempatia sisi nafasi ya kuweza kutawala, kwani alikuwa tawala nani? Si alikuwa tawala Waswahili. Sasa ingia akilini ya kwamba huyu asitambuliwe Mswahili na Mpemba, iwe ya kwamba Mshona kama unavyotaja kwamba mwaka 1963 hadi sasa ametambuliwa haraka upesi.
Sasa na mimi Mswahili nije nikuombe bwana, tafadhali, unajua mimi niko tafadhali, na nakwambia mimi, wacha wewe ambaye wewe waniona mpaka nikutafadhalishe.
We sema historia yako, umekuja lini Kenya?
Taib, wacha tuachie hapo kwa sasa. Mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mtazamaji, nafikiria kwamba umefaidika. Nafikiria kwamba katika namna ambavyo tumetiririka katika kipindi ama umepata taswira kamili ya dhulma za kihistoria inapokuja katika ardhi za pwani. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada, nasema asante sana kwa kuwa nasi. Bila shaka kesho, kesho kutwa huwa tunapumzika katika kipindi Peupe hadi siku ya Jumatatu inshallah, ndio siku ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata fursa, nafasi ya kuweza kutangamana tena katika jukwaa kama hili. Naam mzee wangu.
Shukrani sana, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii fursa tena tukamaliza kipindi chetu kwa salama, na namshukuru mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo kwa kutupa fursa kama hii. Jonathan Mwanzia ni mmoja ambaye wanafanikisha naye hichi kipindi. Kuna Kennedy Baraka, Joram Kambuni, kuna na mhariri mkuu Baragin Maina. Wote hawa pamoja ndio Peupe Talk Show. Ni kipindi ambacho hakina mbadala nchini Kenya, na ni kipindi ambacho kama nembo ya Alshifa Online TV inakuwezesha, na kipindi hichi kinakuelimisha. Lakini katika mambo haya najua kila mtu ana hisia. Tafadhali, kama unaona nimekukosea nisamehe. Kama ni idhaa haina makosa yote, ni mimi binafsi, na hicho nilichokueleza ni kitu naweza simama nacho kwa uthabiti, kwa sababu naweza kuthibitisha. Na jengine lolote, tusameheane, tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa. Tukutane siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Mimi nakutakia jioni njema na usiku mtulivu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam. Asante sana. Shukran. Mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Alright.
Nini tatizo na laweza suluhishwa vipi? Badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivyo wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitiza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Alright.
Wanaelewa?
Mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Alright.
Wanaelewa? Nini tatizo na laweza suluhishwa vipi? Badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivyo wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.